Mwana.
Mimi hata nikwambie kadhee.
Mm.
Hmm?
Mm.
Na unisikize vizuri juu mimi unajua mimi kuna watu naambianga vitu zingine na wanaona ni kama hazi make sense.
Hapo sema nisikie sasa. Hebu ongea.
Na si mara ya kwanza ama ya pili kukuambia hii kitu.
Mm.
Yeah?
Mm.
Nataka unisikize vizuri.
Mm.
Mapenzi.
Mapenzi.
Mapenzi ni kuvumilia. Watu wanasemanga sijui mapenzi, sijui ni feeling, sijui ni nini, lakini mimi nikiweza ulizwa, mapenzi ni kuvumilia.
Juu mapenzi ni nini? Mm.
Niulize kwa nini?
Kwa nini?
Unacheki hiyo ploti tunakaanga.
Mm.
Siku na hiyo jamaa yenye inakuanga imeoa tu kwa hiyo ploti.
Ule msema anakuwa na meno hapa katikati.
Eh.
Mm.
Na venye anakuwa na dem mrembo.
Hata nilishangaa.
Unacheki? Eh? Sasa jana tuko tu hivi kwa ploti msee.
Mm.
Mimi hata nilikuwa nimuulize ni siri yake ni gani juu wame maintain mapenzi hivyo. Kumbe deep down hawapendani.
Hawapendani na wanakaaje pamoja?
Sasa jana sijui walifanyana aje na huko.
Na mpaka wamezaa. Mm. Mm.
Na huko ndani kwa nyumba yao.
Mm.
Nakwambia nilisikia msichana amepigwa ngumi ya mgongo. Unasikianga ile ngumi ya hivi. Achana hivi, ya hivi, ya mgongo.
Mm. Ya mgongo.
Eh, yenye inafanyanga mtu aegeve.
Mm. Mm.
Gesa alifanya nini?
Alifanya nini? Hebu niambie juu mimi sikuwa.
Ndio huyo ametoka nje akitapika. Msichana ametapika, ushaigongwa ukatapika wewe.
Si mimi najua mtu anafaa kutapika akiwa na mimba.
Sasa unaona yeye alitapika juu ya kugongwa. Na unajua alikuwa anatapika nini?
Mm.
Alikuwa anatapika githeri, githeri na maharagwe yenye haijatafunwa. Mimi hata nilikuwa naangalia hiyo nilikuwa naangalia hiyo matapiko nashindwa.
Kwani huyo msichana ni mafia? Mm.
Yaani msichana mrembo hivi unatapika nini mahindi?
Na haijaiva.
Mahindi iko mzima, si hata afadhali ingekuwa imekatanishwa na nusu hivyo nione alikuwa anafanya nini mara moja. Lakini msichana mrembo hivyo unatapika aje nini? Mahindi ikiwa mzima mzima tu venye ulikuwa umeikula.
Na sasa nikuulize, hii mahindi na maharagwe na maji moto zenye alitabika zilikuwa zimetoka wapi?
Eh. Mm. Mm. Si zilitoka kwa tumbo yake ndio
Ah.
Ah, wasee, mmeamua kuanguka nayo hii
zikatoka nje.
Yano.
Eh, ni kuanguka nayo, ni
asubuhi yote bana. Eh?
Vile
Mimi ndio
kuanguka nayo.
inafaa. Ah, tulia tulia hata kidogo umefanya fiti kufika.
nafika hivi na hapa chini.
Hebu keti hapa nikuulize.
Mimi sitaki kukula jaba msee.
Wewe
Keti hapa.
Eh?
mzee unakula aje chapa na unaenda kukopa maziwa saa hii?
Ah, cheza chini lazima waambie.
Tulia hapo. Ati nasikia ule murio fulani mwenye anaishiki kwa ploti moja na huyu msee.
Eh.
Ule jamaa ati alitandika bibi yake mpaka akatabika maji, maharagwe zikiwa moto na mahindi.
Eh, siwaambie huyu mzee juu anaona kama namdanganya.
Ule jamaa mwenye hananga meno moja.
Hii yenye ilikuwa imevunjika hapa.
Ebu muelezee juu anaona kama namdanganya.
Ah, hakutandika bibi yake.
Ngoja.
Ana huyo jamaa na venye anapenda bibi yake anamtandika aje shwali. Wacha nikwambie venye kulienda.
Mm.
Huyo demi yake alikuwa ameitwa sherehe na best yake.
Mm. Mhm. Mhm.
Unaona?
Mhm.
Sasa kabla wafike kwa hiyo sherehe, wakapitia kwanza kwa nyumba ya huyo dem mwenye alikuwa amemuita.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa si akaenda kwa nyumba, akapata kitu ilikuwa imeweka hapo kwa meza, inakaa juice juice, inakaa maji hivi.
Mhm.
Si akakunywa akifikiria ni maji, kumbe ni pombe.
Mm.
Eh? Alafu wakienda kwa ile sherehe akakula githeri.
Mm.
Sasa si ndio after wametoka sherehe wakikuja kwa nyumba
Nataka unielezee hapa pa kutandikwa.
akutandikwa. Sina kwambia huyu jamaa wanakuwaga huyo demi yake na huyo jamaa wanakuwa very peaceful. Mimi in fact hao wao ndio huwa wananimotivate mimi kuoa msee. Hao watu wanaishiki vizuri sana hao. Huyo hawezi mtandika. Sasa anamtandika aje na venye wanapendana?
Okay, na hii yenye alitabika mahindi, maharagwe na maji zikiwa moto.
Eh, eh.
Hebu nielezee hapo.
Ni ukweli alitapika hivyo, lakini alitapika juu ya kukunywa pombe. Hakupigwa. Hawezi mpiga ule jamaa manze, ule jamaa na akili mingi sana.
Ai, hakutapika juu ya kugongwa.
Hakupigwa, anapigwa aje?
Na hiyo tu nilisikia kutoka kwa nyumba, hiyo tu ilikuwa ya nini?
Si ni ile unaona mtu akitaka kutapika unamgonga gonga hivi ndio nini? Eh,
Oh.
Na wewe ulikuwa unaniambia nini wewe?
hakumpiga.
Lakini sasa unaona mtu anasemanga kulingana na venye wewe ulifikiria.
Ah, hizo ni madhana.
Unaona? Mm.
Huyu hawezi manze.
Oh, lakini bora kutapika iko, si ndio?
Alitapika ni ukweli, lakini sio kupigwa.
Kutapika, kama kutapika ilikuwa, hebu kwanza nikojoe nikuje.
Lakini
Hebu nishikie hapa.
eh?
Mzee, bora yake kutapika iko.
Eh, lakini hakupigwa. Huyu sasa mzee unaketi aje mahali kama hapa kusikiza story na jamaa kama huyu?
Ah, unajua
Huyu usiamini vitu zenye huyu jamaa anakuwa atakudanganya hii asubuhi mzee.
si unajua nilikuwa naona kama ananidanganya juu Ni aje mtu anaweza tapika vitu zikiwa moto?
Atakudanganya.
Na kwanza hata alikuwa ananiambia hazikuwa zimetafunwa.
Ni ukweli kutapika alitapika, lakini hakupigwa, hakupigwa. Huyo dema hakupigwa. Huyu jamaa in fact wao watu wanaishingi maisha ingine hata mimi natamani mzee. Hakumpiga huyu jamaa usikuba. Unaona ukimsikiza akikupatia story unamsikiza, unakuwa very keen. Eh? Usikuwe hata yeye hizi jaba zako ati zinakuonesha vitu haziuko. Unamsikiza very keen. Eh? Huyu jamaa anaweza kuambia ukweli, ndani ya hiyo ukweli kukuwe na uongo, na ndani ya hiyo uongo kukuwe na ukweli. Alafu juu ya hiyo story yote a conclude na uongo, lakini hiyo uongo bado iko na ukweli.
Right.
Yeah? Wewe ukae rada usimsikize msikize hapa. Naona hizi ni zenyewe.
Hii ndio hata tulikuwa tunamalizia.
Lakini mzee hiyo maneno ya mapenzi naonanga kama ni scam. Lakini sikuangi na assurance, lakini na mimi sioni kama ni ukweli. Lakini inakaaga ni ukweli uongo eh.
Mnasema mapenzi inakuanga scam, si?
Eh?
Mapenzi inakuanga scam. Mimi acha niwapee example na nini? Mimi nacheki mapenzi ya ukweli ilifanya babu yangu akapotea. Alafu akaandikwa, ikaletwa kwa news ati wamelipuliwa na kombora na magaidi.
Ati mapenzi ikafanya apotee.
Apotee. Alafu akalipuliwa.
Na kombora alafu akaletwa kwa hebu wewe hizi ni story gani unasema wewe?
Ngoja, kwani alilipuliwa akiwa wapi?
Sasa msikize vizuri na msikize vizuri ndio mtu asikae hivi asikie kama kuna mahali hajaelewa vizuri na mtu asiniambie nirudie kitu.
Haya.
Juu mimi nikishasema ni hivyo.
Acha nitege masikio basi.
Ati babu yako mapenzi alafu
Hebu.
Sasa
ameletwa kwa news.
babu yangu alikuwanga mjeshi. Hapo hadi hapo tuko sawa?
Eh.
Haya. Wakaenda leave. Hiyo time mama yangu hakuwa amezaliwa. Wakaenda leave. Unacheki? Sasa venye sikiza, sasa venye leave iliisha, si sasa lazima arudi kazi.
Ai.
Unaona? Akaambia nyanya yangu, nipakie vitu zangu uweke kwa bag. Mimi nataka kuenda. Nyanya yangu anamwambia aki unajua mnaendanga na huko mnakaa, aki sijui nitafanya nini, loneliness will kill me. Na ndio sasa babu yangu anamwambia usijali.
Ngoja. Ngoja, kwani nyanya yako alikuwa anajua kizungu?
Kwani nyanya
Wewe si usikize.
Si amesema loneliness will kill me.
Mimi nimewaambia kazi yenu hapa ni kusikiza. Si ndio?
Haya, twende.
eh.
Nyanya yangu alikuwa amesoma. Sasa si babu yangu hiyo asubuhi walivutana vutana. Na unajua lazima babu yangu aconvince nyanya yangu anampenda, unaona? Sasa babu yangu akienda kuoga akaambia nyanya yangu, niekee vitu kwa bag, mimi niende. Nyanya yangu akaambia babu yangu, na mimi nimeenda chama. Na akaambia na bye, adios muchachos. Sasa
Chama na tena.
mahali walikuwa wanakutana na hawa wanajeshi wengine, Wakakujiwa na lori ya jeshi ndio warudi kwenye wanafanyanga kazi. Unacheki?
Kambi sasa.
Kambi.
Lakini hiyo asubuhi nyanya yangu alikuwa amepikia babu yangu maharagwe na chapati. Lakini babu yangu hakukula, so nyanya yangu akakula hiyo maharagwe yote.
Yo, yo, hi, hi.
Unacheki? Sasa wakiwa kwa hilo lori ya nini ya jeshi na huku nyuma. Sasa si wanaanza kupeana story venye mimi nilipata bibi yangu akiwa na mimba ya miezi 2 na walikuwa wamekaa miezi 9 bila kwenda home. So huyo jamaa anasema I am happy I'll become a father nini nini. Si unacheki tu story kama hizo, eh?
Guka yako ndiye alikuwa anapeana hizo story.
Si hapana, ni kusikiza alikuwa anasikiza.
Eh. Oh, anasikiza. Unajua huyo mwenye alipata bibi yake akiwa hivyo ni kumaanisha hiyo mimba sio yake. Unaenda aje kambi miezi 9 alafu unapata
Hapana, wewe pia wewe unapiga hesabu sana. Sasa wakiwa tu hapo wanasikia kuna mtu ananyamba.
Na tulisema guka yako hakukula maharagwe, ni nyanya yako walikula.
Sasa si usikize. Wewe ni hapa ni usikize story.
Huyu Munyambi ni nani?
Sasa babu yangu, wazee wanaanza kusema ati ni wewe unanyamba, watu wanaanza kuambiana huko ndani, na usiniambie ati ni mimi nimenyamba. Na hakuna kitu mbaya kama kuambiwa ni wewe unanyamba na unajua deep down si wewe.
Na unajua sio wewe.
Si wewe, hiyo ni mbaya sana.
By the way, hiyo kitu huwa hiyo kitu inakuanga mbaya.
Na inafaa iwekwe kwa constitution.
Hiyo kitu inakuanga mbaya.
Hiyo inafaa ipitishwe. Mtu akisema hivyo ananyongwa. Ukiekelea mtu unanyongwa.
Na hufai kususpect mtu
Unaweka
Ama kuwekwa ile ni sheria ya kunusia mtu.
mwenye una.
Ukisuspect unanusia mtu.
Hapana, wewe na wewe umekuja sana. Hebu tusikie hiyo story ya babu.
Sasa babu yangu akaangalia jamaa hapo imemedi akaiambia, wewe ni wewe unanyamba hivyo.
Mm.
Huyo jamaa akamwambia, babu yangu akamwambia, na usiniambie hivyo. Akauliza kwani utafanya nini? Babu yangu akamwambia nitakugonga.
Mm.
Akaambia babu yangu ati wewe kitu unaweza gonga ni chini venye ulianguka mtihani.
Mm.
Ai, babu yangu
Oh, juu kuingia kwa jeshi lazima ukuwe ni mjinga. Ulianguka mtihani.
hapana, hapana, mtu hasemangi hivyo.
Mm.
Sasa huyu jamaa akakasirika.
Mm. Mm.
Sasa guka yangu akakasirika juu ya kuambiwa hivyo ati kitu anaweza anguka ni mtihani. Unaona?
Mm.
Guka yangu akamwambia, na hapa ndio nasema hasira isiyoifanya uambie mtu ukweli.
Mhm.
Mhm.
Hmm?
Mm.
No, kitu yoyote isiwaifanya uamue ati uambie mtu ukweli.
Mhm. Mm.
Mm.
Saa zingine ni vizuri ukae ukidanganya mtu juu ukweli nayo huwa inauma.
Mhm.
Guka yangu akamwambia, wewe nyamaza, na hata huyo bibi yako ni mimi nilikutafutia, na huyo first born wako ni mtoto wangu.
So,
Guka yako sasa ndiye amenini
aka open up.
akafungua roho venye alifanya.
Yeah.
Mm.
Sasa
Mm. Kwani guka yako alikuwa
hapa ninataka msikize vizuri.
Mhm.
Yeah?
Mhm.
Mm.
Huyo jamaa kusikia hivyo, kila mtu akanyamaza.
Mm.
Mm.
Juu they were like, what?
Mm.
Eh?
Guka yako ni mdiang'ana.
Eh, guka yangu ni mdianga, unacheki?
Ai, basi alikuwa mnoma. Mm.
Huyo jamaa akatoa bunduki, akasema mimi nakuua wewe.
Mm.
He, nyanya yangu kusikia hivyo si akatoka kwa baka akasema usiniulie bwana.
Hebu nikuulize aje mzee. Eh?
Si.
Nyanya yako hiyo masaa yote aliingia kwa bafu kuoga mpaka saa ile, na alisikia aje hiyo wakiambiana hivyo?
Mm. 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 Mm.
Na alifika aje akasema ati usiue bwana yangu?
Usiniulie bwana. Mm. Mm.
Sasa kumbe nyanya yangu badala aweke nguo aliweka nini? Aliingia kwa bag. Sasa hii story yote hata ni yeye alikuwa na nyamba, lakini hangesema ni yeye.
Alitoshea aje? Alitoshea
Mm.
Si unajua bag za jeshi ni kubwa.
aje kwa bag?
Sasa si ametokea.
Oh, jua ile maharagwe alikula.
Watu wakashindwa huyu ni nani? Si kila mtu akapotea hivyo kivyake.
Mm.
Sasa walijua walikuwa mbali, kila mtu akapotea kivyake.
Mm.
Sasa ndio serikali ikaandika kwa news ati ni kulipuliwa walilipuli juu walipotea hivyo. Hata nyanya yake ndiye alikuwa anaweka, nyanya yangu ndiye alikuwa anaweka status akiwa forest, akasema Rost sijui nini, kujeni mnisaidie.
Kwani nyanya yako alikuwa anaweka status hiyo wakati walikuwa na smartphone?
Si walikuwa kwa serikali.
Serikali ilikuwa imeintroduce smartphone na hazijatokea.
Mm, mm, mm.
Si ndio unacheki hizi vitu sisi tunatumianga before zifike kwetu zinakuanga ziko kwa serikali already.
Serikali gani?
Sasa hii si sasa si mmeona hiyo story sasa ni nani kuna mahali mtu hajaelewa.
Mimi sijaelewa.
Hata mimi kuna mahali sijaelewa.
Nyanya yako aliingia aje kwa bag? Wewe, hizo vitu zenye unatuambia mzee.
Na si ulituambia walihagiana akienda, ile waliachana ile ya goodbye.
Ah, yeah. Alimuhaga aje na akarudi tena akaingia kwa bag.
Na akarudi akaingia kwa bag.
Hebu tokeni hapa juu. Mimi natakanga mimi nikikupea story usikize.
Eh? Hizo maneno yako wewe.
Ah, tokeni hapa. Kama hauamini story enda usiende ujitengenezee story yako.
Wewe enda uteme jaba na ukunywe maziwa wewe.
Hata mimi sitawahi fika mahali kama
Mtu anajaribu kukuambia watu ukweli hawasikizi. Tokeni hapa, hata mnanikasirisha. Hebu leta hiyo jaba yangu.